Mola mlaze pema palipo na wema. Tukisonga mbele kuelekea kaunti ya Samburu ni kwamba mtu mmoja amefariki na mwingine kujeruhiwa katika shambulizi la majangili eneo la Pura, kaunti ya Samburu. Kulingana na mshirikishi wa bonde la Ufa Mohamed Maalim, majangili hao wametorokea katika kaunti za Turkana na Samburu baada ya juhudi za kurejesha amani bondeni Kerio kufua dafu. Usalama umeanza kuimarishwa katika eneo hilo.
Wakazi wameanza kuhama eneo la Pura, kaunti ya Samburu baada ya shambulizi la majangili.
Tunatoka upande ya Nolgara, tunahama pamoja na watoto, mifugo, hatujui penye tunaenda.
Leo mchana, mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda akimuuliza mteule wa Wizara ya Masuala ya Ndani atakavyosuluhisha tatizo la wizi wa mifugo na ujangili uliokithiri iwapo atachukua nafasi ya waziri wa usalama wa ndani.
What do you intend to do differently from your predecessors, away from the usual rhetoric and threats? Perhaps you need to come and live in Kurkur, Pora, Longewan, Losuk, incognito for only 1 week. Come and stay there. What strategy or are your thoughts do you have to end this menace?
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, mshirikishi wa bonde la Ufa Mohamed Maalim alisema kuwa juhudi za kurejesha amani Kerio zimeendelea kuzaa matunda na tayari wamewapokonya majangili zaidi ya bunduki 100.
Tumeweza kuzipata silaha ambaye ilikuwa inamilikiwa na hawa majangili zaidi ya 110. Tumepata risasi karibu 500 na baada ya sisi kuweka mikakati katika sehemu ya Kerio Valley Belt, tumegundua ya kuwa hawa bandits ama hawa wahalifu ni kama wamerelocate ama sasa wameenda sehemu zingine kama Samburu na sehemu za Turkana.
Kulingana na Maalim, serikali itafanikiwa kurejesha amani katika kaunti 6 zilizoathirika na ujangili na wizi wa mifugo iwapo itafanya operesheni katika kaunti hizo zote kwa mpigo.
Hizo kaunti 6, dawa ambaye tumependekeza na nina uhakika itafanyika ni sisi kufanya operesheni wakati mmoja, ile tunasema simultaneous. Isiwe leo tunafanya katika Kerio Valley Belt, tumetuliza hawa majangili wanaanza kufanya kuhamia sehemu zingine. Ndio unaona sasa wameanza kusumbua sehemu za Samburu.
Mmoja aliyejeruhiwa katika shambulizi la leo kaunti ya Samburu anapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Maralal. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.